Rap competition. Jinsi yangu mwenyewe niliichukua nikaichana chana humu ndani, umeelewa, nikaichana chana humu, ambavyo ndio vitu ambavyo sasa hivi vinauzwa, ambavyo vitu ambavyo wanavaa sasa hivi. Kwa hiyo unakuta kwamba tunarudi kule kule. Of course sasa hivi
Na zamani kulikuwa
wadada kidogo wamekuwa wataalamu kwa sababu wanaweza kuvaa mavazi yale lakini wakapunguza vitu. Yaani kuna vitu wanaviacha nyumbani.
Hatari.
Speaking of wadada hapo hapo, zamani na sasa hivi. Sasa hivi kumekuwa kuna mambo mengi, utandawazi umekuja, teknolojia imekuwa, kuna videos za watu wakiwa faragha zinavuja na vitu vingine kama hivyo. Kwa muda huu ambao ulikuwa wa moto, yani wadada tu kwa moto tunapunguza vitu. Ikoje?
Kulikuwa na connection wakati huo.
Mimi nafikiri uwepesi wa vitu.
Yani
Yeah.
Unajua kadiri unavyo, of course maisha ukiangalia hayawi mepesi sana, lakini kumekuwa na uwepesi wa vitu vingi sana. Umenielewa bana? Kwa mfano hata matukio tunayoyaona sasa hivi, ukiachana na hayo ambayo tunayaona ya connection na vitu kama vile, vile vile matukio mengi tulikuwa tuyaoni zamani. Na kwa sababu uwepesi wa kuyapata haya matukio ilikuwa ni mzito kidogo. Sio mzito kidogo, ulikuwa ni mzito sana. Sasa hivi imekuwa kwamba sio kwamba hivyo vitu, mimi naamini kabisa hivyo vitu ambavyo wanavifanya sasa hivi, hata zamani huenda watu wangepata nafasi labda huenda wangevifanya.
Yeah,
Sio, umeelewa?
Au walivifanya vikakosekana kuconnectiwa au?
inawezekana, yeah.
Ni kwamba uwezi, kwa sababu utaweza vipi? Kwa sababu zamani wewe utarekodi na simu gani?
Yeah, picha linaanza.
Picha linaanza hapo, utarekodi na simu gani?
Yeah.
Kitochi utarekodi?
Haiwezekani.
Au 109 sijui ile sijui Nokia 109 utarekodia?
Yeah. Yeah.
Utafanyia nini?
Sasa hivi wanajiachia.
Simu yenyewe ukiipata ambayo inapiga picha kama mawingu hivi. Si umeelewa?
Sasa hivi vijana wanajiachia technology bana inawafanya, yeah.
Kwa hiyo utarekodia kitu gani? Si umeelewa?
Noma sana, noma.
Alafu kama vile ujasiri si unaongezeka, uoga hawana watu.
Naona. Sasa ushapagawa, ifanya wana akili.
Yani
Hata kama tunapunguza vitu tunaviacha nyumbani unafikiri?
Sema hiyo kali sana, hiyo ya kupunguza vitu, eh. Vingine vinaachwa nyumbani.
hawaji navyo.
Da, noma sana. Brother JD, shukran sana. Asante kwa time yako, tumeyazungumza mengi sana leo.
Yeah.
Lakini legend, Club Legend, naona mnaendelea kufanya mabalaa.
Yes, na pre-party ya
Na
Kadi yangu jamani. Yeah, I got my card.
siku ya ma DJ duniani inafanyika kesho, inaanza kesho
ndio, yeah.
Okay.
Club Legends. Kesho tuna kitu kinaitwa Old School versus New School.
Ndio, battle hilo.
And yes, I would like to invite you.
Wewe?
Thank you, brother.
Naomba nikualike rasmi.
Shukran sana.
Ehe, na dada pale nimeshampatia ya kwake.
Oh yeah.
Hii hapa ya kwangu.
DJ Sama, nimekuja na hizi invitation nne. Naomba mzipokee, sijui nani mwingine ambaye
Le producer Grayson Gideon.
Yes. Sawa bwana.
Tumchukulie Grayson Gideon naye pia.
Tunafanya versus old school versus new school, na hii ni kwa sababu kumekuwa na mvutano wa muda mrefu. Haya mnasema, wanasema zamani vijana wanasema mziki wa wazee bwana, mziki hauna mpango wote sijui nini na nini, umeelewa?
Oh yeah.
Yeah.
Lakini watu wazima nao wanasema kila siku kwamba hakuna mziki kama mziki wa zamani, umenielewa eh?
Oh yeah.
Kwa hiyo tunawaalika sana. Kesho ndio ule mpambano wenyewe rasmi wa kupima ubavu kati ya old school na new school itakuwa vipi, umenielewa bwana, kabla tujaelekea katika siku ya ma DJ duniani ambayo itafanyika pale Kibo Complex, lakini moto tunauanza kesho Jumamosi katika old school versus new school pale Club Legends.
Kesho. Oh, hiyo itakuwa hatari sana. Itakuwa hatari.
Uje bwana, mwaliko huo rasmi kwa heshima na taadhima.
Haya, mwaliko tushaupata na nitamfikishia kijana wangu. Haya, usijali, usijali brother.
Au sio bwana? Yeah.
Familia yako bado iko South Africa ama?
Well, yes, sehemu ya familia yangu bado iko South Africa na sehemu ya familia yangu iko hapa.
Iko hapa. Oh yeah.
Yeah.
Wape salam sana.
Yeah, iko hapa. Nashukuru sana.
Wape salam sana.
Thank you very much guys for inviting me and I'm looking forward to seeing you tomorrow. Au sio?
Oh yeah.
Yeah.
Bila shaka. Haya bwana, shukran pia wewe ambao unaendelea kuisikiliza Planet Bongo ya EastAfricaRadio muda huu. DJ JD bwana pamoja na brother Asante Rabi walikuwa wakiyazungumza yenye afya na entertainment yetu hapa Tanzania, mazungumzo ya kiwango kweli kweli. Nawe pia najua utakuwa umeokota lolote kati ya haya ambayo tumeyazungumza. Sasa tutakwenda kuvuta pumzi, alafu tukirejea baadaye takuja kupa nafasi ya kumsikiliza Big Chawa. Mjadala wa nyimbo za nje kupigwa na DJ sehemu za biashara tumeufanya wiki nzima, na moja ya hoja ambazo ziliibuka ni kutoka kwa Navy Kenzo ni kwamba watu ndio wanapenda hizo ngoma.
Na wanaziomba, so DJs wanapiga tu, au sasa watafanya nini? So Big Chawa ametaka kutuletea uhalisia wa hili kwa kuongea na mashabiki mtaani kujua kama kweli wao ndo chanzo. Nadhani sasa utakuwa umepata pande zote muhimu. Kaa kwa kutulia tu ndo kamsikize kazini yako Big Chawa, huyo hapa.